Na mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni mzee Mwaipaya Oji Ojiri, na asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Kwa hiyo maisha wangu,
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka kuswali yaumul Juma hapa. Kwa hiyo tunasubiri bado neema za Mwenyezi Mungu bado zimetuangazia hapa, tupo hapa.
ila mwaliko kunialika Mwaipaya.
Mwaliko wenyewe unapigiwa simu siku ya Eid uje kula biliani. Simu umezima. Yaani nilitaka kuzialika kama media kama tano waje kupata biliani. Kila nikipigia nani mwanangu ana simu umezima. Nikaa najua ulisafiri kweli uenda Mwanza pamoja nani ulikuwa Mwanza pamoja na nani na kina Shabani, ona nani interview na Shabani mpira pesa pale. Nikaa najua utarejea. Kila nikipiga simu basi achana nayo kwanza.
Mzee Mwaipaya, tuanzie hapa kile ambacho watu wengi walichokuwa wanakisubiria kwa Diarra. Bodi ya ligi leo imetoa statement, muda sio mrefu imetoa statement, na mashabiki wa Simba Sport Club wanaonekana hawajaridhishwa na adhabu waliopewa Diarra. Mechi tatu wanasema ni mechi chache sana kwa kitendo ambacho alichokifanya Diarra. Hamjaridhika Mwaipaya?
Kwanza tunachouliza kitu kimoja, maendeleo, kwa sababu unapozungumzia kuna mechi tano, mechi tatu, mechi ngapi, kwa sababu kuna kosa la kumpiga mchezaji, kuna kosa la kufanya nini, umeelewa? Diarra kafanya uhuni.
Diarra
Yaani Diarra kaunajisi mpira wa Tanzania, Diarra.
kiaje?
Umeelewa makapo? Jambo la kwanza kwenda kumsukuma refari haitakiwi katika mpira wetu au katika sheria za mpira hata za FIFA, na kurejesha nyuma huko Uingereza huko, kwa sababu sisi tuna kopi na kubesi kutoka nani sheria za Uingereza.
Nipeleke Uingereza Mwaipaya.
Paulo Di Canio, Paulo Di Canio, Paulo Di Canio. Nani anamjua Paulo Di Canio?
Tulimsoma wewe, tunamsikia sikia.
Unamsikia sikia. Yule alisha kumsukuma refari ndi, yani baada hajalizika na maamuzi akamsukuma refari. Baada ya kumsukuma refari pale chama cha soka cha Uingereza pale walimpiga mwaka mmoja kwa kumsukuma tu maamuzi mwaka mmoja.
Kwa kumsukuma tu mwamuzi.
Na kurejesha nyuma tena pa 2002 ndani ya Bongo 2002 Athmani Idi Chuji, kiungo matata kabisa wa Young Africans Sports Club, umeelewa? Alionyesha kidole cha kati, alichukua mwaka mmoja.
Na hiyo ni 2002.
2002 hapa Leodegar Tenga, Ledi Gachila Tenga rais. Umesikia? Ledi Gachila Tenga makamu wake nani? Makamu wake alikuwa kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa nani? Nasibu Siwa Basi, umeelewa? Amefungiwa mwaka mmoja. Nakupa hiyo ni Athmani Idi Chuji. Nakupa kwa kidole tu.
Kwa kidole tu. Hajamgusa mwamuzi.
Hajamgusa mwamuzi wala nini. Kamaliza mpira anatoka nje kaonesha kidole ishara matusi. Kafungiwa mwaka mmoja na faini juu.
Na faini akapigwa.
Juma Nyoso mechi ya Kagera alikuwa amehamia, Juma Nyoso alihamia Kagera. Wamecheza Kagera sio na timu moja pale, wamefungwa Kagera pale, washabiki wakawa wanamzomea Juma Nyoso. Juma Nyoso akaonyesha kidole cha kati na inzeni baadaye akaenda kufanya nani jambo la nani? Jambo la jinai.
La hovyo kabisa.
Akampiga mtoto mdogo nani Mtama. Lakini alihukumiwa mwaka mmoja kwanza kwa sababu ya tendo ya kuonesha kidole cha katikati, ishara matusi.
Kidole tu ni mwaka mmoja.
Why Diarra? Diarra ni nani katika nchi ya Diarra ni nani? Mbunge.
Na kanyoosha kidole.
Diarra ni mbunge.
Hamna, ni mchezaji.
Diarra ni waziri.
Ni mchezaji.
Diarra ana cheo chochote katika serikalini?
Anacheza.
Why Diarra? Nyuma yake kuna nani?
Nyuma ya hili swala.
Nyuma hili swala kuna nani? Wale Skalia toka tuambie nyuma hili jambo kuna nani? Kwa nini kina Chuji walichukua wafunga mwaka mmoja? Na kipindi kile na wao ulikuwa makamu wa kwanza wa rais Leodegar Gachila Tenga. Wao ndio wanaingia katika mpira wa Skalia. Mwaka mmoja Chuji kafungiwa. Juma Nyoso mwaka mmoja. Why Diarra? Diarra yeye ni nani katika nchi hii hapa? Diarra ni nani?
Apigwe faini ya mechi tatu.
Unakutana huyu hapa, huyu anajitia si mwenyekiti sio nani sio nani wa vilabu. Naye anafanya makosa yale yale. Huu mpira mbona umeingiliwa na wahuni?
Mpira umevamiwa.
Yaani waambie wapelekeni nani, huu mpira mbona umeingiliwa na wahuni? Wahuni wachache wanataka kuharibu tasnia ya mpira.
Wauni wakina nani tena Mwaipaya?
Engineer Hersi yuko juu, ni mgeni, yani yeye ni miongoni mwa wageni wa heshima. Yaani ni miongoni mwa watu ambao nani wako kwa sababu timu yake inacheza. Yeye kakaa kwenye jukwaa la wageni wa heshima. Unaenda kuingia kwenye touch line, wewe ni nani?
Na bodi ya ligi walitoa statement.
Bodi ya ligi washatoa statement, marufuku kiongozi Wala mwandishi wa habari kwenda kwenye nani touchline ya mpira. Tunamuona Engineer Hersi, yeye ni nani kwenye nchi hii hapa hii? Mbona mnaogopa watu?
Kuna watu wanaogopa
Mbona mnaogopa watu? Kuna nani? Yeye kaikamata serikali. Sheria za mpira zipo, sheria za mpira zinaendeshwa na FIFA. Serikali haiendeshi mpira Tanzania, umeelewa? Sheria zinaendeshwa na FIFA. Engineer Hersi kwa kitendo chake cha uhuru alichofanya pale, naye anatakiwa ale bane.
na yeye apigwe bani
Apigwe bane, asing'ae katika viwanja vyovyote kwa muda hata mwaka mmoja, naye ajifundishe pale. Wewe unakuwa mwenyekiti wa vilabu, bado sheria huzijui. Sasa wewe umepata wapi cheo hicho?
cha mwenyekiti.
Cha kupeana piano tu kama nani, kama kula za madiwani.
Wanapeana peana tu.
Kama kula za madiwani tu pale. Mtoto wa mjomba, shangazi, njoo chukua fomu, umeenda pale.
Chukua. Umekuwa diwani.
Sheria uifahamu, tunafahamu si yani touch line ni touch line. Ni kitu ambacho kina yani watu mpaka FIFA wenyewe yani wanalinda kwa sababu nini? Anaweza akatokea muhuni na dispisa akamchoma nani? Akamchoma mchezaji. Kwa nini sasa ya Engineer ashuke kutoka kule aje pale? Kwa hiyo kamdharau kocha, kadharau benchi la ufundi, kadharau team manager, yani kadharau watu wote pale. Mpaka watu wa ulinzi wa pale kawadharau. Yani yeye ndo anaonekana ati yeye ndio mtu wa maana sana, yani kwenda kumtiza nani Diarra. Yeye nale ale bane.
Hapo tuweza tukasema Mwaipaya kuwa bodi ya ligi meno yake sio makali.
Yani bodi ya ligi hawana ufahamu hata wa kuzisimamia sheria za mpira.
Wenyewe si ndio ametunga?
Yaani hao wamechaguana tu hapo. Ukiangalia kama yule mwenyekiti yule si kiongozi wa Azam, umeelewa? Azam ikicheza yuko fronti na yeye ni mwenyekiti wa bodi ya ligi. Nakupa mfano mdogo, tumesikia huyu nani huyu hapa. Huyu Mguto. Mguto alikuwa ni mwenyekiti wa Coastal Union. Lakini alipokuwa kwenye nani mwenyekiti wa bodi ya ligi, ulikuwa umuone Coastal Union. Ulikuwa unamuona Coastal Union? Makamu wake ndio alikuwa anafanya shughuli zote pale. Yeye na Coastal Union mbali mbali. Mfano mdogo alikuwepo nani Crescent na Magoli. Alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba, lakini alivyoenda kuwa makamu wa rais nani wa TFF, alijiuzulu vile vile vya Simba vile kwa sababu aliogopa, sema vipi? Naogopa sitatendea haki vilabu vingine. Sasa akina nani hao jamani walikuja safari hii?
Wali.
Mbona mpira wanaopeleka nani chooni?
Au si ndio waliwekwa na wale
Ndio maana nakwambia vipi hapa? Yanga wana maslahi mapana zaidi na bodi ya ligi. Wana maslahi mapana zaidi na bodi ya ligi. Haiwezekani Diarra anaenda kuonesha yani kashfa. Unaenda kuja kumpa mechi tatu na faini milioni 4. Why? Kama mwamuzi umemshusha daraja, huyu Diarra anatakiwa ale mwaka mmoja.
Kama mwamuzi ambaye alionyesha ungwana kashushwa daraja. Diarra,
Na ndio maana tunaambia hata waamuzi hao, yani waamuzi wanapenda sana kuwatetea wachezaji wa Yanga. Wachezaji wa Yanga asilimia kibao yani hawajui hata sheria za mpira. Kwa kama kina Baka, kadi nyekundu kila siku wale. Lakini wanalindwa lindwa tu.
waamuzi wanawalinda
Wewe mwamuzi unataka kutoa kadi, anaenda Mwamnyeto, wewe unajua huyu mchezaji wetu mzuri, mchezaji wetu si hivi na hivi, tutapoteza mechi. Unaacha kutoa kadi. Na mimi nilimtabiria sema na huyu hapa huyu kwa kitendo hichi hapa hichi hafai kuwa mwamuzi.
kwa kile kitendo.
Kwa kitendo kile pale.
Ila Mwaipaya kosa pale la mwamuzi si alionyesha kama ungwana hivi kutokutoa kadi.
Ni rushwa tu. Yaani ni dalili za rushwa.
Sio ungwana.
Hata lile goli lile, hata lile goli lile kalikataa ni kibahati mbaya. Yaani kalikubali kibahati mbaya tu. Goli la Yanga sio goli.
Goli la Yanga, goli la ya
Sio goli. La Mtibwa chuma kile. Lakini amelikubali kibahati mbaya. Sasa bwana, yani basi imetokea, lakini kama ingekuwa nani angekataa. Kwa sababu Diarra, na ndio maana tunaambia bodi ya ligi hawa hawafai kukaa madarakani bodi ya ligi.
hawafai.
Bodi ya ligi inatakiwa ivunjwe, waende kwenye waende kalime miogo ila nini kwenye mashamba yao huko.
Sasa kila siku bodi itakuwa inavunjwa, tutapata wapi?
Ivunjwe, hawana nani, tuajiri watu kutoka nje huko.
Ili watu wa upande wa pili walilia hawataki, wakaja wengine wapya.
Na ndio maana na sisi hatuwataki. Bodi ya ligi sisi hatuwataki waende kulima miogo.
Na nyinyi hawataki tena.
Hatuwataki waende kulima miogo kwa sababu wanashindwa kusimamia sheria. Diarra mechi ya kwanza na nakupa tena ile mechi na Tabora. Kaenda kufanya yani kaenda karuka juu, kaenda kutoa kwenye shingo ya mtu, yani amemkandamiza pale. Ukimuua mchezaji mwenzako. Wewe kama umeshinda kucheza soka la Tanzania ondoka. Mechi nyingine kuna mechi moja, mechi ya Simba na Yanga. Kabla ya goli kuingia alianza kumwataki Lazimeni yule kule Mpanga. Na Diarra ndio kazi yake kila siku akiingia uwanjani Lazima aanze kwenda kuwataka malaizmeni hawa. Yeye ni refarii.
Aanze kuwashambulia.
Anawashambulia kabla hata nani, yani kabla hata hajafungwa. Umeona mpaka hapo? Na hata ukiangalia ile goli ile kafungwa wala hajasukumwa.
Nyie mbona kwa mwalimu alipunguziwa akapewa 3?
Nani?
Mwalimu
Na ndio maana tulilalamika tukasema vipi kama yani nisikilize mimi. Mimi nataka kuwa sipendelei. Nilisemaje kama kwa sababu Jonathan Sowah mechi 5.
5.
Alassane Kante mechi 5. Why Selemani Mwalimu? Kama mligundua alimpiga kiwiko, kwa nini asichukue mechi 5?
Na yale 5.
Na ndio maana nikawaambia bodi ya ligi hawajitambui, hawana ufahamu, wakapimwa akili bodi ya ligi. Yaani bodi ya ligi kuanzia mwenyekiti wao wanamtindikiwa ubongo. Umeelewa? Yaani wanaendeshwa ni kama gari bovu. Wewe mtu kashafanya kosa kubwa zaidi. Rejeeni nyuma.
Mwangalie makosa ya nyuma.
Nyuma mbona nani Chuji kafungiwa mwaka mmoja? Nyonyote kafungiwa mwaka mmoja. Why Diarra? Na ndio maana tumeuliza maswali, yeye ni waziri?
Diarra.
Au
Na bado mna maswali zaidi.
kuna maswali, yeye nyuma yake kuna nani nyuma pazia? Kwa sababu atakuja kuingia na kisu uwanjani. Tunakokwenda huko mbele, Diarra mimi nawaambieni kabisa. Diarra atakuja kuingia na kisu uwanjani.
Diarra,
Atakuja kuingia na kisu uwanjani.
umeona nini mpaka umesema hivi?
Yaani naona mbali sana kwa sababu najua tayari bodi ya ligi kashaimiliki yeye kwake yeye. Anachosema, anachofanya anakifanya yeye. Engineer Hersi vile vile naye ataja kufanya jambo kubwa zaidi la kuunajisi mpira Tanzania, lakini watu watakaa kimya. Lakini sisi kina Mwaipaya za tuongee. Kwa sababu sisi ndio wenye mpira wetu, sisi ndio wenye familia ya mpira.
Lazima muongee.
Engineer Hersi katoka kwenye mabarabara huko.
Engineer Hersi
Kwenye mabarabara si nani majengo unajua kuletea kwenye mpira hapa. Na ndio maana uharibifu wote wa mpira unakuja pale. Na ndio maana tunamuomba nani Paul Makonda, lazima tuwe macho kwa sababu tasnia ya mpira inaingiliwa.
inaingiliwa.
Tasnia ya mpira inaharibiwa. Ajira itaanza kupotea, ajira za waandishi wa habari zitapotea. Mtaripoti nini sasa? Kama mpira wenyewe umeshakufa, mtaripoti nini?
Tuwezi kuripoti chochote.
Mambo ya jamii.
Hapana.
Nyeo watu Suma Media mpira. Mpira Suma Media. Haya mpira umeshakufa umeenda shimoni. Tusipoongea sisi hapa. Na ndio maana tunamwambia kabisa bwana Wallace Karia, na wewe jitathmini. Haiwezekani Diarra amefanya utovu kwenye mechi ya Simba na Yanga, mechi ya nani, mechi ya Tabora wa, mechi na Mtibwa nani, mechi na Mtibwa alikuwa KMC kule, umeelewa? Mechi ya kwanza kaenda kumkita mtu vile vile. Kuna siku ataingia na kisu huyu mtu huyu hapa huyu.
Huyu Diarra huyu ataingia na kisu.
Ataingia na kisu. Matokeo na alikuwa anaona aibu tu kufungwa.
Alikuwa anaona si golikipa mzuri akubali kufungwa.
Aibu tu kufungwa. Mbona kanani Tanji Kasari nani, mbona kafunga goli lakini katulia tu. Wakamsema sana pale, oh si nani koti si hivi na hivi, sasa kona goli. Kuna timu tayari imeshakuwa kona goli.
Ipigwe kona goli. Kama akichuya ile.
Yaani kona goli timu hiyo hapo kona goli.
Kama akichuya ile.
Wameondoka kwenye 8-8 sasa kona goli.
Watu
Kona goli tu yani siku hizi. Hapango yoyote pale.
ni kona goli.
Kona goli.
Mzee Mwaipaya, kutokana na muda mimi nikushukuru sana.
Karibu, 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 tupo pamoja.